Wastaafu wanaohakikiwa wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja wameupongeza mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF kwa utendaji wao mzuri wanaofanya pale wanapowahakiki wastaafu katika wilaya yao na kuzitaka taasisi nyingine za serikali kuiga mfano wa ZSSF. Wakizungumza katika kituo cha uhakiki cha TC Dunga, baadhi ya wazee wastaafu wakawa na haya kusema katika zoezi hilo la uhakiki.
Ujumbe wangu mimi nasema hawa ZSSF kama ziko idara nyingine zitafanya kama hivi, Hussein Mwinyi hutoteteruka. Lakini kwa ilivyo idara nyingi hazifanyi kama wanavyofanya hao. Huo ndio ujumbe wangu. Na hawatokezei, maanake mmekwenda idara nyingi lakini sijaona. Hata huko benki kuna sifiwa sifiwa lakini sijaona kuliko nyinyi.
Ndani ya zoezi hili la ZSSF, jambo la mwanzo nimeridhika na nawashukuru sana. Mimi nimefanya kazi serikalini, sijaona wizara yoyote ambayo ilikuwa iko high, iko high quality manake, yani iko ya kwanza manake kulinganisha wizara hii ya ZSSF. Jambo la mwanzo lililokuwa nimeliona mimi, maposho yote baada kuna ni hapo hapo hucheleweshwi, unapewa posho lako. Kwa hivyo mimi nawapunguza sana wizara kwa utendaji wao. Lakini la pili, katika zoezi la uhakiki kama hili ambalo la leo, ambao hakuna wizara yote inakuambia tunafika saa 2 au saa 1 kwa ishafika, lakini hawa akija saa 12 basi saa 12 washangia, ambao mimi nimefanya kazi sijawahi kuona au hakuna historia ya wizara yote inafika ikasema inafika saa 12 ikafika. Kwa hivyo hawa saa 12 au nikwambie ni nyie saa 12 mshafika. Kitu hichi kitu tunafarajika sana, maana hampotezei mtu muda wake. Umeona eh? Kila mtu anakuja hapa just kama hakwenda pahala, manake akirudi. Wala aminiki kama leo nimekwenda katika zoezi. Lakini tukiangalia mimi nimefanya kazi katika uhakiki wa ndani ya serikali kwa miaka yote. Ile mtu unashinda kuto manake unapoteza lile la. Kwa maana hiyo mimi napongeza sana na hongeri sana na zidisheni shiada, Mwenyezi Mungu atakulipeni kwa utendaji wenu inshallah.
Zoezi letu tuliokuwa nalo mimi nalishukuru sihaba, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atujalie kheri, Mwenyezi Mungu atujalie baraka. Tuwe na imani toka wafanyakazi mpaka wazee mnaowahudumia pia wawe na imani. Isiwe tena baada ya kufika hapa wazee nyie mnafanya sieho, tunawekwa sijui hivi, hilo sivyo. Tustahamili wazee, wastahamili na wafanyakazi wazee wao. Hiyo ndio shukrani yangu sihaba, alhamdulillah, sina mengine.
Raya Hamdani Hamisi ni mkuu wa kitengo cha uhusiano na elimu kwa umma mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF, anaelezea jinsi ya zoezi hilo ambalo linavyoendelea kwa nchi nzima kama hapa anavyosema.
Naitwa Raya Hamdani Hamis, ni mkuu wa kitengo cha uhusiano na elimu kwa umma. Bado tuko katika zoezi letu la uhakiki wa wastaafu, ikiwa leo ni siku yetu ya tatu, na tupo katika kituo chetu cha Dunga TC kwa wastaafu ambao wapo katika wilaya hii ya Kati. Kama kawaida, ZSSF inawafata wanachama wake pale katika maeneo walipo kwa kuwarahisishia zoezi hili. Katika zoezi hili mpaka tunapozungumza asubuhi hii tayari tumesha hakiki watu 7,041 kwa siku mbili, ambayo ni tarehe 1 na tarehe 2. Hapa ni siku yetu ya tatu ambayo ndio tunaianza hapa. Na kwa kweli zoezi la uhakiki kwa mara hii linakwenda vizuri, kwa kuwa sasa hivi uhakiki wote unafanywa kwa simu. Kwa hiyo utaona katika kituo chetu hakuna mtu, na kwa kweli mpaka sasa hivi mtu anayeingia hakai, akifika anapewa huduma kwa haraka na anaondoka. Na hii inasababishwa na uboreshaji wa huduma zetu za kufanya uhakiki kwa wastaafu, na sasa hivi tunafanya kutumia simu zetu za mikononi. Kwa hiyo mstaafu anapoingia ndani ya dakika moja ashahakikiwa na anaondoka. Na kwa wale wastaafu ambao wako majumbani wagonjwa, bado tunaendelea kusisitiza kuwa wagonjwa wasiletwe, lakini wale wahudumu wao ambao ni watoto wao ama ndugu zao wanaoishi nao, tuna ujumbe tunatuma katika simu ya mstaafu. Kwa hiyo anatakiwa aje na ule ujumbe, akifika atahakikiwa, na baada ya zoezi la uhakiki timu ya ZSSF itakwenda kuwaangalia wale wagonjwa ambao wapo majumbani ili pensheni zao ziendelee kupatikana kama kawaida. Na uhakiki utaendelea tena kwa siku zilizobaki tatu hadi tarehe 6, na tarehe 4 tutaelekea katika kituo cha Kitogani kwa wale wastaafu wetu ambao wapo katika mkoa wa Kusini Unguja. Kwa Kwa kipindi hiki cha miezi 6 hii ambayo tayari imeshatumikia, tunatarajia kuhakiki takriban wastaafu 15,000. Hii ni jumla ya wastaafu wote ambao imeorodhesha wastaafu ambao tunao sasa hivi. Januari ilikuwa 14, lakini kwa mwezi huu wa Julai tunatarajia wastaafu 15,000.
Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kutoka Zanzibar, Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.